Ndani ya Survivor Series. It's a very touching story. Na kwanza kabisa mgeni wetu ndani ya studio alipitia defilement, alafu baada ya hapo tena akaja akapitia rape, kazaa mtoto akafariki, na kwa bahati mbaya akawa ameambukizwa pia virusi vya HIV. Tuko naye ndani ya studio zetu. Amesema kwa sababu ya sensitivity of the matter hatutatumia jina lake, lakini tutakuwa tunamuita Achieng. Achieng, karibu sana ndani ya studio zetu za Radio Maisha asubuhi ya leo. Karibu sana Achieng.
Okay, shukran.
Karibu, tutasongea tu karibu na mic hapo Achieng.
Okay, thanks.
Karibu sana.
Okay.
Alafu Achieng mrembo sana mwanangu, naona mpaka ako na mwanya na nini. Unajua kuna sifa moja huwa anatuambia kuhusiana na kina dada ambao wako na mwanya. Unajua ni gani hiyo?
Mm-hmm.
Unaijua?
Sijaijua bado ndugu yangu.
Achieng, tupe sifa moja ya mademu ambao wako na mwanya.
Sijajua, tuko na sifa mob sana, zingine hata zinaudhi. Mtu anasema ukiwa na mwanya we ni mjuaji.
Ehe.
Unajua mapenzi.
Hiyo inaudhi.
Inaudhi, we ni mjuaji.
Ehe.
Sasa sikujua ni vizuri.
We ni wakukula fea.
Asalala.
Jua una mwanya ushaikula fea.
Hata sijai.
Hujawahi kula fea. Okay.
Mm.
Anyway, karibu sana Achieng ndani ya studio zetu. Sisi tunataka kusikia tu story yako na tutaanzia hapa kwa defilement.
Okay.
What really happened, Achieng?
Nikiwa mdogo, nilikuwa umri wa miaka 15, 16 hivi. So nilipatanga accident barabarani, nilipata accident kama bado naendelea na masomo. So hiyo accident ilini affect uti wa mgongo, ikani affect mpaka nilivunjika pia. So nilikuwa natumia mkongojo kutembea. So hiyo wakati tulikuwa tumeishi Gumba na kuna mant alikuwa ameishi Korogocho, dadake mamangu. Nilikuwa nikitoka Korogocho naenda Gumba. Nikitoka Gumba naenda Korogocho sababu ya practice make perfect. So one day one of our friend alikuwa amelelewa na huyo anti yangu. Akanituma kwa banka. Unajua tu bezi ya machali. Ile bezi unaingianga kama samaki hivi, sababu haina mlango, mlango ni moja, kitanda ndio hivyo. Akanituma nikamlete storybook. Ile harakati yenye napanda, hizo crutches zangu nimeacha chini napanda. Kumbe alikuwa ananimezea mate na mimi sina habari. Alikuja akanishika na upande wa nyuma na akanifungua usichana wangu bila hata kunihurumia. Nilipitia uchungu mwingi sana. But alinipa onyo, akaniambia akisikia hiyo story ataua mamangu, ataniua mimi, na nilikuwa napenda mamangu sana. So nikanyamazia hii story. Kunyamazia hii story, kumbe ujauzito nishapata, sababu mimi nilianza kuona hedhi nikiwa na miaka 12, but sikuwa nimejua wanaume. Sasa hapo ndio nilipatikana miezi 3 mimi sioni hedhi zangu. Nikaendea mama mmoja Korogocho, alikuwa rafiki yangu sana, but alikuwa mkunga. Nikamwambia ni aje, mimi sioni hedhi zangu but nasikia mwili ni kama ina change. Kunishika akaniambia niko na mimba ya miezi 3. Nilipitia pain. Ilinirudisha nyuma. Nilikuwa nalia peke yangu. Ushaona una time saa zile mamaka ametoka, kila mtu ametoka, ujifungie ndani tu ulie. Wakirudi panguze machozi ni kama hujalia. So nikapitia hiyo hali, ikafika mahali huyu mama kamwa ataelezea dad, sababu mimi nilikuwa nataka nitoe hii ujauzito. So ananibembeleza, ananiambia ni aje, naendanga kwa mlima napata dawa imekauka sababu jua inawaka. Tulia tu, kukinyesha mvua hivi mimi nitachuna dawa nitakuletea. So alibembeleza hii ujauzito mpaka ikafika miezi 6. Sasa hapo miezi 6 ikawa ameenda ameelezea dada, unajua nini msichana wako ako hivi na hivi na hivi na hivi. Dada akasema hapana, sababu huyu msichana wangu alipata accident kwa barabara na akaambiwaje hawezi zaa sababu ya spinal, sababu ya uti wa mgongo. Hii ni Mungu ametenda miujiza, hii mimba haiwezi tolewa. Na tulikuwa tunajua baba yetu tukishakula akituambia tuko na mkutano ya kifamilia, nilijuanga, nilisense tu hapa kimeumana. Akasema Mungu ametenda kazi yake, akaambia mamangu msichana wetu ako ujauzito, so msimpeleke mbio.
Mueleweni. So wakanieka chini wakajaribu kuniuliza. Nikakataa kusema sababu nahofia naweza sema ule mtu akuja uwe mama yangu. Nilinyamazia hiyo kitu mpaka time yenye nilimeet Hope for Justice Center. Kwanza nilikuwa na one of my friend. Tulikuwa tunakaa na yeye, nilikuwa naishi tu nimejichukia, nasema mbona mimi niko na disability, nimepitia defilement, kwani mi nilifanyia Mungu wangu nini? Narudi nasema enyewe after kuzaa huu mtoto nilipata dislocation, nikakuwa kiwete kabisa totally.
Pole sana.
So hapo ni 98, hata nikisikianga wimbo za Angela Chibalonzo unikumbuka mbali sana. Hapo 98 saa 6 usiku ndio nilikuwa natibiwa hospitali poa poa, but singepata mguu zangu. Saa 6 usiku mi nilikuwa naomba sana, sababu nilikuwa najua tu hapa nimebaki na Mungu wangu. Mama ananiosha, nishakuwa mama mzima, ananioshea mtoto. Naangalia nahuzunika sana mpaka ikaenda ikani affect akili. Mpaka nikapoteza memory kabisa. So mi sikujuanga mam ni nani, dad ni nani. Mi nikisikia sauti ya mwanamke najua huyo ni mama. Nikisikia sauti ya mwanaume najua huyo ni dad. Hivyo tu ndio niliishi. Chakula nilikuwa nalishwa. Mama lishe mtoto wangu anilishe mimi. Sababu ya hiyo mawazo nilirudi nikakonda mpaka nikajua kumbe binadamu kuwa na mkia. Kwa najishika nasikia ni kama kuna mkia kanatokelezea kwa uti wa mgongo. Mungu aliniponya saa 6 usiku. Mimi tu sauti iliniambia shuka chini uombe. Singeweza kushuka chini. Mama alikuwa ananipindua, mama anafanya kila kitu. But hiyo siku nilipata time nikashuka chini. Nikaambiwa niseme mambo matatu sababu mimi nilishajua nimejidharau, mimi naweza kufa anytime. Niliambia tu Mungu nioshe dhambi zangu. Mimi ni mtenda dhambi, nikuje kwako kama mimi ni mweupe kama theluji. Nikamwambia secondly, kumbuka walio hospitalini wasiobarikiwa na kuzaa na wenye wana uwezo wa kuona waone siku ya leo. Mimi nilishtukia ni mimi niliamka na nikatoka nje. Hata Starehe penye nililelewa, unajua tulirudi tukahamia Starehe. Penye nililelewa nilikuwa naitwa huko Millennium. Sababu gani? Walikuwa wanangoja hiyo mawe ya satellite. Ni mimi Mungu alinitendea miujiza. Na ndio nipitie hii hali. After kubakwa nikazaa mtoto, mama aliona haya anipeleke kwa wajomba akanifiche huko, sababu alikuwa anahofia huyu jamaa bado anaweza kam atende hii kitendo. Huyu mwenye amenipa ujauzito, yeye kujua kama nimepitia defilement ama nini, mimi ilikuwa tu ni siri yangu. Huko penye nilipelekwa, huyo shosho alikuwa mkatili vibaya sana. Anatumia hela, yeye anaenda anaishi hospitalini, anaishi kwa kanisa, ananiacha na njaa. Na nishapata dislocation tayari, siwezi tembea, natambaa na magoti. Unajua nilikuwa nafanya nini? Nafunga mtoto wangu kwa tumbo. Thermos za kitambo zilikuwanga poa. Nafunga thermos kwa shingo, natambaa na magoti mpaka penye nitaenda kulala, sababu msichana inasemekana huwezi lala boma ya wazazi huku chini, naenda kulala kwa shosho. Ni kama kutoka hapa kwenyu mpaka nje ya gate kwa barabara. Na kuna tumawe. Na unajua chakula yenye nimebeba ni nini? Sina otherwise, nachemsha maji naweka kwa flask. Sasa hiyo nishatavuna matawi ya malimao, nimetemea mtoto wangu kwa mdomo, natafuna na meza, natemea mtoto wangu ndio tupate kitu yenye inaweza shikilia tumbo.
Pole sana.
Tukimaliza hivyo, ilifika hali mpaka nilikuwa nafika na feel kukula mahindi mbichi, sababu sina mtu wa kunitetea. Nimekaa hapa peke yangu, ni mimi tu na mtoto wangu. Kufua nafua kama nimelala na tumbo, na nika nguo zangu kwa fence, nafua na matawi ya paipai, nagonga na chapa kwa maji hivi, nafua na nguo za mtoto. Yaani mkono zangu sikunyang'anywa, ni mguu tu ilikuwa imeenda. Nilipitia hiyo hali, nikapitia hiyo hali, lakini sikukufa moyo. Ile kitu nilikuanga nayo yenye naweza ambia wenzangu, kuwa na matumaini kwa chochote chenye unafanya. Kama bado hujafika mwisho wako, usiseme ati mwisho wangu imefika. Ona miaka zako zenye Mungu alikupatia. Mpaka mimi nilikuwa naambianga Mungu, mimi nataka nifike zile miaka zangu ulikuwa umenipangia dunia hii. Nilipitia hiyo hali, nikatoka hapo, nikaanza kutembea kama naangalia mbinguni, sababu hizi spine ziligongwa. Na spine kuna ring. Hizo ring mi niko na hizo soft bone zenye zikigongwa zinamea. So hizo soft bone zikimea, kila moja ilikuwa inakuja na style yake. Moja ilinieka natembea kama nimeangalia juu, ingine natembea kama natambaa, ya mwisho ndio ilinieka kiwete kabisa hiyo.
Hiyo hali nilipitia mpaka nakutana na fisi. Hiyo place yenye nilipelekwa fisi ziko. Mungu mwenye alikuwa ananisaidia, ukisikianga unaambiwa we ni mwoga kama fisi. Fisi akistuliwa, anashikanga njia mpaka mwisho penye anaenda. Zilikuwa zinateremka mbio, naambia tu Mungu wangu nishikilie. Mvua ikinyesha inipate hapa njiani, tutaendelea tu na safari na mtoto wangu, sababu sina mtu wa kunitetea. Ule mama yeye anaenda, alikuwa Legio Maria, anaenda kuishi kwa church. Mimi natamba tu na huyu mtoto wangu, tunafika kama tuna food na ngoje hizo area zingine zikishakula, si unajua kila mtu na mtoto wake. Mi sina mtetezi, na ngojea wakule, jua ikichomoka, hata kama ni breakfast wanakunywa, sitaki kwenda kwa disturb, sababu mi nishajidharau, mi wananiita kama laana. Hapo walikuwa wananiita kama laana. Natamba na mtoto wangu, tunakuja tunaota jua. Nikimaliza si kawaida na jua zangu za kukula, nachuna matawi ya ndimu, natavuna, natemea mtoi kwa mdomo, ama nachuna matawi ya kunde, sababu nilipenda mtoto wangu. Ama tunaendelea hivyo, ikafika mahali mapera zikitoka ndogo ndogo tunatavuna hivyo hivyo. Na imagine Mungu alinilinda for good one year. Asi ilifika mahali jamaa mwingine alikuja kututembelea. Sahii ni marehemu. Penye yako Mungu amlaze mahali pema peponi. Huyo jamaa ndiye alikuwa ni kama Mungu wangu. Vile alikam kututembelea, akanunulia huyo soso mahindi, si alikuwa amerudi? Akamnunulia mahindi. Soso mwenyewe kubaiwa mahindi, akaenda akabai nyama ya ng'ombe yenye sijui ilikuwa imeharibika. Kukula hiyo nyama, food ilipata ni kama mara zangu zilikuwa zimeanza kukua ndogo. Nilikula na nikaanza kuendesha. Hapo ndio nilienda nikalazwa mpaka hospitalini nikiongezwa maji. Hapo ndio mama yangu alikuja akajua yale napitia, sababu angejua, si kitambo ilikuwanga tu ni mambo na money order. Yeye akishaenda fungue pale atoe do, story imeisha. Hapo ndio mama akanichukua tukarudi na yeye Nairobi, nikaanziwa matibabu mpaka ikafika mahali nilikuja kupata mguu zangu nikatembea. Lakini nilipitia machungu. Wabakaji wanatuma mtu anapitia mpaka anakuwa alikuwa chien, una change, unakuwa kama mnyama. Mi yenyewe sinanga feelings. Naweza pata chali tuongee tudarani, but nikikumbuka yenye nilipitia namwambia tu acha hiyo story ishe hivyo, niende zangu.
Ilikuwa 2007.
2007 hiyo hii ni ya nini? Hii ni ya ubakaji. Ya defilement ilikuwa nikiwa mdogo, ilikuwa 90 something.
Okay. Ulikuwa 19 years.
Nilikuwa na 16 hata si 19.
Ulikuwa na 16 years. Wow. So saizi unajihusisha na nini, Achieng?
Niko tu sababu najua sometimes sisi person with disability, sometimes ukienda kuitisha kazi mtu anakujaji. Ukienda kuitisha kazi mtu anakujaji kulingana na vile anakuona na ajui unaweza hiyo yenye umemuitisha hiyo kazi. So sometimes tupate, sometimes tukose, but life must continue. Huwezi sema ati life ifike mwisho. Sometimes hizi mambo na community twende tushughulike kidogo kidogo. Kuna hospitali ingine hapo inaitwa Soap Clinic. Sometimes pia unistiri kidogo, but unajua mtu hatakupa kila wakati. Nikienda hapo niende nifanye kazi kama hizi mambo za kuvolunteer, nipate kitu kidogo, sababu nina watoto. Sina mtoto.
Okay.
Ule mwingine sahii ana mpaka watoto wawili. Huyo pia alipitia tena the same age, pia yeye alipitia penetration.
Kwa hivyo najaribu kutafuta swali ulikuwa na umenipotea kidogo, Achieng. So saizi uko tu?
Niko tu.
Hakuna kitu unajishughulisha nayo?
Siwezi kuambia sababu ile kitu mtu anasemanga anajishughulika nayo ni ile permanent yenye nasema mi ni cleaner mahali fulani. Naweza pata salary yangu, nimeajiriwa for 3 years, 5 years. Hii yetu ni ya duration. Saa zingine naweza bahatika uende 3 months, inaweza bahatika uende 1 year. Unajua ni contracts ya ma NGOs. So hiyo, na niko na mtoto form 2, niko na mwingine anaenda kujoin form 1. Ule mwingine alishamaliza.
So watu labda wakitaka kukusaidia au ku reach out, Achieng, wanakufikia vipi?
Wanatumianga tu namba yangu ya simu. Ni 0723 38 44 70.
0723. Tupatie tena hiyo namba.
0723 38 44 70.
38 44 70. Okay. Bwizi, kuna swali?
Okay, mi kitu ambayo imenigusa sana ni hata nimeshindwa la kuongea kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sikiza tu naona ule uhayawani ama ule unyama ambao uko huku nje kweli yani. Hey, kumfanyia binadamu mwenzako yale ambayo Achieng surely ameweza kuyapitia mikononi mwa binadamu mwingine. Unashangaa tu umepoteza wapi binadamu wetu. Anyway, Achieng sasa hivi na kulingana na venye nilikuwa nimeongea awali ni kwamba uko kuna rescue center mahali ambapo huwa unapitia pitia mamko.
Kuna rescue center huko Hope for Justice. Kuna rescue center na unajua sahii tushakuwa watu wenye tuko grown up. Sometimes mimi niko na kuna nyumba zenye tulipewa hizo za mad house. So hiyo nyumba unalipa. Sasa rescue center tunaendanga kama sahii vile kulikuwa na mambo na maandamano. Hapo ndo utasema we ile nilipitia naweza pitia, wacha niende nijirescue huko. Lakini mambo zikirudi sawa, tuna maisha yetu, sababu ushakuwa na watoto lazima ujifunze kuishi.
Okay.
Na yule ambaye labda vile kitendo ambacho yule wa kwanza, kwa sababu ulikuwa umemjua ni ile tu uliziba kuambia wazazi, sasa hivi bado ni mtu unamuona mtaani ama watu walipoteleana?
Watu walipoteleana, but mi usikia ako and maisha yake inaendelea poa.
Kwa hivyo baadaye ulikuja ukafunguka kwa wazazi na kwa watu wa karibu kwamba ni mtu fulani fulani ilifanyika hivi.
Chenye ilituma nikafunguka, but hadi wa leo sikuwahi tajia mam jina. Mama alikuja kusikia kwa Ramogi, alikuja kusikia kwa mambo zangu za YouTube, story zangu kwa YouTube. But mwenye alipenetrate mtoto wangu naye namjua, hata namuonanga sahi.
Haki yoyote labda ulijaribu kufuata?
Hii nilifuatilia, niliitwa shuleni, alikuwa anasoma Shadrack Kemelil. Nikaitwa shuleni, mwalimu akaniambia chenye mtoto amepitia ni hii na hii. Sometimes tunasemanga wazazi, ukiona mtoto anatembea strange ni kama si walking style ya kawaida, inafaa umuulize ama umwangalie. So mi sikukuanga na time, vile tu nililelewa kuwazol pesa, mi nilikuwa natafuta pesa. So mwalimu ananiita ananiambia, huyu mtoto wako unajua nini? Ni 7 days tangu apitie hii maneno. So tunataka uende Nairobi Women, hakuna charges yoyote utaambiwa ulipe. Tukaingia kwa gari wakatulipia fare. Kufika Nairobi Women enyewe walichukua sample wakapima, wakapata ni kweli jamaa alikuwa anajaribu, but vile alipiga nduru jamaa kuingiza. So ilikuwa tu mambo na penetration. Thanks God alipatikana hana ball, hana ugonjwa. Lakini sasa uchungu, najua ugonjwa kubwa ni ile umebeba kwa akili.
It's true.
Hakupata sababu wakati nilirudi jamaa alikuwa amebaki na siku kadhaa afunge ndoa. Alikuwa neiba wangu. So wakati nilirudi mamake akanibeg, akaniambia huyu mtoto wangu kunywa sumu, tafadhali na kuomba wacha afunge ndoa yake, sababu mi sikujuanga rights zangu, sikuwa nimejoin nini yoyote. Nikaona enyewe huyu anaweza shoot mtoto wangu ama jidunge kisu, adunge mtoto wangu kisu, sababu mtoto wangu ako safe, ako salama, acha niachane. Hata mama akaniambia wacha tukupatie hata kitu kama 5K. Nikamwambia hapana, pesa ya damu mi siwezi kula, lakini chenye mtoto wake alifanyia mtoto wangu hiyo itabaki kwa kichwa yake milele, haitampatia amani. Lakini mi nimeachana na yeye. So siku hizi ndio najuanga kumbe ningefuatilia haki za mtoto wangu, sababu hata kuna kitu nimepanda kwake pia yeye. Sometimes anasemanga huyu mama yangu hakutuma nikapata haki yangu.
Tulikuwa tunazungumzia mambo ya mental health jana na haswa mambo ya depression. Achieng, labda umetafuta counseling yoyote? Okay.
So ndio nifike Hope for Justice, nilikuwa tu nalianga tu peke yangu, ndio nikameet one of my friend anaitwa Emily, pia yeye ni person with disability. Vile nilihama sasa nikatafuta nyumba. Sasa tukaanza kushare story zetu, tuko tu kwa edit, hata yeye ako hapo Hope for Justice. Tukashare story zetu, nikamfungulia moyo, na unajua hata nimemshinda na miaka. But alini advice poa.
Okay.
Akaniambia watu pitia mengi, we si wa kwanza, hata mimi nilipitia, fanya hivi. Twende Hope for Justice, utapata wenzako huko Sababu nilikuwa nataka rescue pia. Utapata wenzako huko, tunakaanga huko, saa zingine tukikosa food tunakulanga huko, tunapewa food.
Okay.
So ndio nikaenda hapo, tukaanza kufunzwa, wakaleta watu wa Kenya FIDA wakaniongelesha, nikifanyiwa therapy, nikameet organization fulani tena inaitwa GCC, pia ikajaribu, nikakutana na LVCT, pia ikajaribu, mpaka saa hii bado hata SWOP hapo pia nilipatikana tu hivyo.
Okay. Alright, Achieng, asante sana kwa kuweza kuwa nasi ndani ya studio zetu za Radio Maisha asubuhi ya leo, na tunakutakia kila la heri Achieng. It's good pia ulienda through counseling, but what a story. Tupatie namba ya simu tena kabla tujampisha Sam Amani, tupatie habari za sasa.
Before umpishe, Kibera tunapitia mob. Sana sana wakati wa election na maandamano. Ambapo nikikumbuka tena chenye nilipitia 2007, mi husikia uchungu imetuma na meza dawa mpaka sahii. Sababu tu ya uhalifu hiyo moja moja. Mtu hawezi ona vile huko yake kupata amepata mwanamke, wanaume surely. Wanawake wako hapa nje. Mwenye hata ukienda umjenge hata 50 bob, utapata chenye unataka. Mbona mkaitisha ngono kwa njia ya lazima ile hata mi sita enjoy? Hiyo kitu iko ghetto sana. Mtu akikuona yeye ameona chakula, akikuona anaona kipenzi, na kipenzi cha nguvu yenye ibambi. Mpaka mi husema sahii, mimi sipendi night lovers, sababu mi ni person with disability, mi najua mi ni mrembo, niko sawa. Nikatie mchana vile unakatia wengine. Tutembee na wewe vile unatembea na wengine. Kama ni ngumu, weka hiyo mapenzi yako kwa bag, wachana na mimi niendelee na maisha yangu. Na wengi wanapitia hivyo, hata hawa watoto wenye wako na disability. Unapata ako na ball, mwingine ako na shida mental, unamuuliza hiyo ball ni ya nani, ajui, amebakwa na mtu.
Okay. Pole sana tena Achieng kwa yale ambayo umepitia. Tupatie hiyo namba tena 0723
0723 38 44 70.
All the best Achieng katika kila kitu ambacho unafanya, na tunazidi kukuombea Mungu akupatie nguvu. Tunataka next time tukikuita hapa angalau ukuwe umepata kamtu pia muishi pamoja.
Sitaki mbakaji.
No, si lazima kuwe mbakaji.
Atanibaka.
Kuna wanaume wazuri hapa nje.
Atakuwa saa zingine sijisikii ngono, atakuwa ananishika, akinishika bado ni kunibaka bado.
You will heal. You will heal. Mungu yuko.
Sawa, asante.
Hiyo imekuwa Survivor Series. Asante sana Achieng kwa kuweza kuwa nasi asubuhi ya leo.